Yes, bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, kama ambavyo nimekwambia hapa mambo ni mengi kweli kweli katika viwanja hivi vya New Amaan Complex. Wana Simba wameendelea kumiminika mpaka sasa hapa mageti hayajafunguliwa, lakini kama ambavyo unavyoona umati umekuwa mkubwa.
Bado
Muda bado dakika 10.
dakika 10, dakika 10.
Max, mambo ni aje bwana?
Rabeka, unyama unakuwa mwingi. Finali is not for everybody. Unaona Wanyamwezi tumeenea, tumetaradadi, kila kitu kiko kwenye under control.
Under control kila kitu.
Yes. Tunawakaribisha. Hii sasa yoyote aje, yoyote aje, wameshaingia cha kike.
Yoyote hayo.
Unajua sisi tunachokifanya, Simba ni taasisi kubwa. Tunachokifanya ni kwamba hapa leo tunashinda, boti zinatoka 9.
Boti 9
Zitatoka 9 zimeongozana, alafu tukifika pale posta tunashuka, tunaenda mpaka faya, tunaingia Jangwani kwa miguu.
kwa miguu
Hili sio kombe, kombe kubwa ile hatuwezi tupeleka kwenye gari. Tunaenda kwa miguu, tunapita nalo Jangwani mpaka Msimbazi. Mmoja mmoja. Boti nimekwambia ziko ngapi?
9 hizo.
Yaani hizo boti 9 zinanibeba mimi, naenda na kombe narudi nalo. Anakuja Ahmed Ally anaenda na kombe. Hatuwezi tukaenda wengi, makundi makundi, mambo ya bahari haya. Kila mtu anabeba kombe, inabidi tuende mmoja mmoja.
Yaani kiprotocol sasa hivi.
Kiprotoko sasa, sheria tena hizo. Sijui kama unanielewa.
Bana, sio bana, unawaambia waje lakini wanaogopa, wanasema nyinyi watu wa Simba bana mnasema mmevaa ushetani nyinyi.
Akasikiliza, sisi kuloga tumeshaloga, mpira tunaujua. Kwa hiyo wewe njoo na jini yako makata subiani, njoo na kila kitu unachokijua wewe hapa hapa uwanja wa Amani. Utatukuta sisi tayari wenyeji. Yaani unavyotuona hapa wote sisi ni waganga. Kwa hiyo kama una jini njoo nalo. Wao si wanajua kuloga.
Yaani wana Simba
Kama ana jini lolote jipya aje nalo. Sisi wenyewe unaotuona hapa wote waganga. Tushamaliza kila kitu.
wanatamba Berkane, wanasema hapa New Amaan sio kwa Mkapa.
Bwana wewe, mtu akatambe kwao kwa aje kutamba hapa, sisi kila kitu cha kwetu. Ili jambo tunaliweza bana. Hapa tu ni utaratibu, atugege tupige kombe, tupige pige nalo picha huko, tuzule zule nalo. Basi shughuli sisi tushamaliza mwanangu.
Kwamba wanachelewesha tu.
Wanatuchelewesha tu, lakini sisi shughuli tushamaliza bana, tugege kombe tuzule zule nalo kidogo.
Bana, tukitoka kwenye nje ya ndani ya uwanja hapa bana, kuna hamasa kubwa ama ile uhamasishaji umetolewa huko Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ila zipo mchele. Ila hapa kuna 229.
Ili kwanza wanasema mlipokeaje?
Tajiri kaeka B 1.7. Samani limenitoka. Tajiri kaeka mzigo wa kutosha.
Yaani mnanuka hela tu wana Simba wataja wakubwa sasa.
Yaani sasa hivi ukiniona mimi, si unaona hata nilivyotoka? Sijui kama unanielewa. Hela ziko mchele, kuna bi mkubwa. Ili likitoka kwanza linaenda kwa Karume. Likitoka kwa Karume kwanza tunadondoka Ikulu, alafu tunaanza ziara. Bi mkubwa akasema yani tukimaliza tu game anasema kwamba wiki nzima hii pumzikeni, yani kombe lazima litembee.
Mapumziko.
Kombe lazima lizurule. Kwa hiyo sasa kuna utaratibu, kama wewe mwana Simba unataka kombe lije nyumbani kwako, kuna utaratibu tutatoa.
Tanzania walione.
Ili kombe kila nyumba lazima lifike. Yaani ili kombe hata kama sio mwana Simba, lakini kila nyumba lazima lifike.
Kwa hiyo mkiwa nalo mtawapa hadi
Wewe tu unachotakiwa ni kujiandikisha tu kwenye ofisi za Simba pale Masaki. Lakini kombe hili kila nyumba lazima lifike.
ndio.
Kombe kubwa tangu 93 halijakanyaga katika hii ardhi, ndio inakanyaga kwa mara ya kwanza. Nakwambia kila nyumba lazima lifike.
Bana, sasa kikosi kiko kamili bana. Budo yupo, Mpanzu yupo. Kwanza unamzungumziaje Budo kwanza?
Kikosi sio tu Budo, Simba sasa hivi hata wewe unacheza. Simba ndio timu, yaani hata wewe sasa hivi Simba unacheza.
Ngoja kwanza nipate wewe Maganga.
Ndio timu pekee ambayo ina wachezaji wa kigeni wameingia tu na wamekaa kwenye mfumo. Sio, unanielewa? Ndio timu pekee ambayo ina wachezaji wa kigeni ambao ndio msimu wao wa kwanza na wote wanafanya vizuri kuliko timu yote unayojua wewe Afrika Mashariki, sio Tanzania.
Yaani hawajahitaji sijui tukae tuelewane.
Hakuna mchezaji watu wana mchezaji kama maharage huko maji mara 4. Wa Simba ukigusa tu mtu huyu. Yule Budo unamuona? Ateleza kama nyanje.
Messi. Unamuita Messi siku hizi.
Yule Budo anateleza kama nyanje. Ukitia Budo, ukitia Kibu, ukitia huyo Mpanzu hapo kati, mbele unatupa striker refu. Likiruka lile kama Messi, linaganda kwanza juu. Nyuma kuna mtu mmoja anadaka kama na gundi.
Bana.
Wewe sikiliza, hii burudani hii mechi ishaisha.
Basi mechi imeisha, mimi nisikuchoshe. Mimi nikuache kwanza hapo tuze nguvu kwa ajili yako bebe.
Kombe linaenda kila nyumba lazima lifike.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.